Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na leo shairi langu ninasema huko kuhodhi madola kumeleta sokomoko, linakwenda kama utakavyolisikia. Shilingi imepata sifa katika soko la dola, watu wamechapa dhifa, wengine hawajalala. Kwenye dili za washefa walokula wamekula, huko kuhodhi madola kumeleta sokomoko. Juzi mmejionea watu walivyosumbuka, dola wakajibebea benki kwenda kuweka ndani, walivyoingia mambo yakabadilika. Huko kuhodhi madola kumeleta sokomoko. Katika soko la dola yafaa uwe makini, usiamke ghafula kwenda kutoa mapeni. Chunga sipoteze hela kwa mbwembwe mitandaoni. Huko kuhodhi madola kumeleta sokomoko. Toa pesa za chakula za matumizi nyumbani, kisha ichunguze dola iweke kwenye mizani. Sikurupuke msela utapoteza mapeni. Huko kuhodhi madola kumeleta sokomoko. Uliyeficha madola sasa peleka sokoni, yauze bila mikwala kwa 140. Utapokea mihela uiweke kibindoni. Huko kuhodhi madola kumeleta sokomoko. Huko kuhodhi madola kumeleta sokomoko.
Shukran mtazamaji kwa kutazama, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa na kutakia usiku mwema.